Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ahbabi fillah, ma zilna fi sharhi mulakhas kitab at-tauhid للشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. وفي باب قول الله تعالى ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. Tupo bado katika mlango huu ambao waelezea kwamba miongoni mwa watu kuna wale ambao wanafanya viumbe katika viumbe vya Allah wakawafanya ni washirika, wakawa wanawapenda kama wanavyompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na waumini wao wanakuwa na mahaba zaidi ya kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko yoyote yule. Miongoni mwa adilla alizozitaja musannif rahimahullah ta'ala fi hadha albab ni hadithi Anas ambayo alipokea al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim fi sahihayhima anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam asema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. La yu'minu ahadukum, hajaamini mmoja wenu au hajapata imani iliyokamilika mmoja wenu, hatta akuna ahabba ilayhi, mpaka anipende mimi zaidi kwake yeye, yani nipendeze zaidi kwake, ampende Mtume sallallahu alaihi wasallam akthar min waladihi, kuliko mtoto wake, wa walidihi, na mzazi wake, wannasi ajma'in, na watu wote kwa ujumla. Hii hadithi alipokea al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim. Maana ijmaliyu lilhadith, yukhbiru sallallahu alayhi wasallam, aelezea Mtume alayhi salatu wassalam, anna ahadan lan yu'mina al-iman al-kamila, ya kwamba mtu hatokuwa na imani iliyokamilika, alladhi tabra'u bihi dhimmatuhu, imani ambayo inakuwa amejisafisha, inamwanguka dhimma yake, wayastahiqa bihi dukhul aljanna, na anastahiki kwa imani hiyo kuingia peponi, hatta yuqaddima mahabbata rasuli sallallahu alaihi wasallam, mpaka atangulize mahaba ya Mtume, ala mahabbati aqrabi nnasi ilayhi, juu ya mahaba ya yoyote katika watu wa karibu kwake yeye, wa ala mahabbati kulli makhluq, na kadhalika atangulize mahaba ya kupenda Mtume alayhi salatu wassalam juu ya yoyote katika viumbe. Tayib, qal lianna bisababihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa kwa sababu ya Mtume husul alhayati alabadiya, ndio binadamu au ndio viumbe hupata maisha ya milele, walinqadha min aldhalali wal huda, na kuongoka kutoka kwenye upotofu kwenda kwenye mwongozo. Wa mahabbatuhu sallallahu alayhi wasallam, na mahaba ya Mtume taktadhi ta'atuhu, yanatosheleza na yanamaanisha kumtii, wattiba'u ma amara bihi, na kufuata yale aliyoamrisha, wa taqdima qawlihi ala qawli kulli makhluqin, na kutanguliza kauli yake juu ya kauli yoyote katika viumbe. Munasabatu alhadithi lilbab, munasaba wa hadithi hii juu ya mlango huu, anna fihi dalilan, ay ndani yake kuna ushahidi na dalil, ala wujubi taqdimi mahabbati rasul, juu ya wajib wa kutanguliza mahaba ya Mtume, ala mahabbati kulli makhluqin, juu ya mahaba ya kila kiumbe, wa anna tahqiqa al-iman, na kwamba kule kuhakikisha iman mashrutun bidhalika, yani imewekewa sharti hilo kwamba ili imani ya mtu ikamilike sharti atangulize mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya yoyote katika viumbe vyake. Ma yustafadu min alhadith, miongoni mwa faida ya hadithi, ujubu mahabbati rasuli sallallahu alaihi wasallam, ay wajib wa kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam, wa taqdimiha ala mahabbati kulli makhluq, na kuyatanguliza juu ya kupenda viumbe wote au kila kiumbe, kutanguliza mahaba ya Mtume juu ya yote katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anna al-a'mala min al-iman, kwamba a'mal ni miongoni wa iman. Lianna al-mahabbata amalu qalbin, kwa kuwa mahaba ni matendo ya moyo. Waqad nufiya al-imanu, na imeondolewa iman na kukanusha imani kwamba hana iman. Amman lam yakun ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam ahabba ilayhi mimma dhukir, kwa yoyote ambaye atakayetanguliza mahaba ya asiyekuwa mtume kuliko mtume sallallahu alayhi wasallam. Thalithan, anna nafya al-iman, kukanusha iman kwamba hakuna iman, la yadullu ala al-khuruji min al-islam, haionyeshi dalili ya kutoka katika Uislamu kwamba mtu amekuwa si Muislam. Rabi'an, anna al-iman as-sadiqa, jambo la nne au faida ya nne kwamba imani ya uhakika la budda an yadhhara atharuhu ala sahibihi, la budda idhihiri athari yake juu ya yule ambaye ni mu'min. Walahuma anhu ay walilbukhari wa Muslim an Anas, kadhalika alipokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, thalathu man kunna fihi, ay sifa tatu na mambo matatu, yoyote atakayesifika na sifa hizo, wajada bihinna halawata al-iman, ay thalathu khisalin man wujidna fihi, ay sifa tatu atakayepatikana nazo. Naam, wajaza al-ibtida'u bi thalath, na yaweza kuanza na tatu, yani yajuzu kutanguliza tatu, wa in kana nakira, japokuwa imekuja nakira ala niyati al-idafa, liannaha ala niyati al-idafa, kwa kuwa kuna imewekwa kwa nia na kwa muundo wa idafa. Thalathu maana asli ni athalath, lakini hapa imetangulia nakira kwa sababu ala niyati al-idafa. Asema sifa tatu au mambo matatu, yoyote ambaye atakayepatikana sifa hizo anapata ladha ya iman, kumaanisha kwamba imani, ayuha lahiba alkiram, ina ladha. Jambo la kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, amtangulize Allah na mtume wake, au awe Allah na mtume ahabba ilayhi, awapenda zaidi, mimma siwahuma, kuliko yoyote asiyekuwa wao. Yani utangulize mahaba ya Allah na mahaba ya mtume sallallahu alayhi wasallam kuliko yoyote katika viumbe. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Sifa ya pili au khisla ya pili ni kumpenda mtu, yani ampende ndugu yake Muislam, asimpende isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yakraha an yauda fil kufri, na kuchukia kuregea kwenye ukafiri. Baada idh anqadhahu Allahu minhu, baada ya kwamba Allah amemuokoa akamtoa kwenye ukufuru akamwingiza katika imani. Kama yakrahu an yulqa fi nnar, kama vile ambavyo anavyochukia yeye kutumbukizwa kwenye moto wa Jahannam. Wa fi riwaya, na kati ya riwaya, la yajidu ahadun, hatopata mmoja au yoyote, halawata liman, ladha ya iman, hatta mpaka haya mambo matatu, ay mpaka mwisho wa hadith ikataja hizi sifa tatu, ay hatta akuna ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an yauda fi lkufri ba'da idh anqadhahu Allahu minhu. Alhadith. Tayib, miongoni maana alijmaliyu kwa hii hadith, yukhbiru sallallahu alayhi wasallam, aelezea Mtume alayhi salatu wassalam, anna almuslima, kwamba muislam, idha tawaffarat fihi thalathu khisalin, zitakapopatikana kwake sifa tatu ambazo sifa zenyewe ni hii: taqdimu mahabbati llah, kutanguliza mahaba ya Allah, wa rasulihi, na mtume wake, ala mahabbati ma siwahuma, ukawa wampenda mtume na Allah kuliko mahaba ya yoyote katika viumbe, min ahli, au ni jamaa zako, wa mal, au ni mal, wa yuhibbu man yuhibbuhu, na ampende yule anayempenda, minan nas, kati ya watu, min ajli imanihi, kwa ajili ya iman, wa taatihi lillah, na kumtii Allah, la ligharadhin dunyawi, si kwa malengo ya kidunia. Wayakrahu lkufra, na achukie ukafiri, karahiyatan mutanahia, yani aichukie kuwachukia kwa umbali kabisa, bihaithu yastawi indahu lilqa fi nnari warujuu ilayhi, kwa namna ambavyo inakuwa sawa kwake yeye alilqau fi nnar, kuingizwa katika moto wa jahannam, warujui ilayhi, yani namna anavyotakiwa kumchukia kama vile ambavyo yeye anachukia kuingizwa katika moto wa jahannam na kurejea kwenye ukafiri. Man tawaffarat hadhihi alkhisal, yoyote atakayepatikana na sifa hizi athalathu fihi dhaqa halawata aliman, atapata kionjo na ladha ya iman. Fa yastaladhu at-ta'at, anahisi ladha katika taa, wa yatahammalu almashaqqat fi ridha Allah, na anaweza kutahammal na kuvumilia mashaka katika jambo lenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Munasabatu alhadithi lilbab, munasaba wa hadith juu ya mlango huu, anna fihi fadila taqdimi mahabbati llahi wa rasulih, ay ndani yake kuna fadila ya kutanguliza mahaba ya Allah na mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ala mahabbati ma siwahuma, juu ya mahaba ya wasiokuwa hawa wawili, yani ukatanguliza mahaba ya Allah na mahaba ya Mtume kuliko yoyote katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min alhadith, miongoni mwa faida ya hadithi, fadilatu taqdimi mahabbati llahi wa rasulih, ubora na fadila ya kutanguliza mahaba ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, juu ya jambo lolote. Thaniyan, fadilatu lmahabbati fillah, ay fadila ya kupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thalithan, anna almu'minina yuhibbuna Allah ta'ala mahabbatan khalisa, kwamba waumini wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala mahabba ya ikhlas. Rabi'an, anna man ittasafa bihadhihi alkhisali thalath, yoyote ambaye atakaisifika na hizi sifa tatu, fahuwa afdalu, huyu ni bora, mimman lam yattasif biha, kwa yoyote ambaye hakusifika nazo, walau kana almuttasafu biha, hata ikiwa yule aliyesifika na sifa hizo kafiran fa aslama, alikuwa ni kafiri amesilimu, au kana mudhniban fataba min dhanbihi, au alikuwa na dhambi amefanya dhambi na akatubia kutokamana na dhambi zake. Khamisan, mashru'iyatu bughdhi lkufri walkafirin, ay sheria yetu inaturuhusu kuwachukia makafiri na ukafiri. Lianna man abghadha shay'an, kwa kuwa mtu anayechukia jambo, abghadha man ittasafa bihi, huwa anachukia yoyote ambaye aliyesifika na sifa hiyo. Thumma dhakara almusannif rahimahullah hadithi ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala man ahabba fillah wa abghadha fillah wa wala fillah wa aada fillah fa innama tunawilu walayata Allahi bidhalik walan yajida abdun ta'ama al-iman wa in kathurat salatuhu wa sawmuhu hatta yakuna kadhalik وقد صارت عامة مؤاخاة الناس على أمر الدنيا وذلك لا يجدي على أهله شيئا. Rawahu Ibn Jarir. Insha Allah tutaendelea hadithi hii maelezo yake katika halaka inayofuatia.